Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa bwana mchambuzi na mkongwe wa soka bwana EDO Kumwembe amewatolea povu Azam kwamba wasijifiche kwenye kichaka cha Simba na Yanga, walau hata ubora wao hawaonyeshi kwenye mechi za klabu bingwa hizi. Sasa EDO Kumwembe bwana anadai kwamba ubingwa wa Piramidi pia umenikumbusha kwamba suala sio umri wa klabu, suala ni uwekezaji tu, na hivyo ikumbuke kwamba Azam wana pesa nyingi kuliko hizi Simba na Yanga kutokana na tajiri wao. Kigingi kikubwa kwao ni ubingwa wa ligi nchini Misri. Sasa pale wamekutana na fitna za Al Ahly na mara nyingine wamejikuta wakiishia nafasi ya pili. Sasa hapa nimekumbuka ndugu zetu Azam nao walianza 2008 kama Piramidi. Tofauti ni kwamba Azam wamewahi kuchukua mara moja ubingwa wa ligi kuu wakati Piramidi hawajawahi. Mara nyingi Azam wamekuwa wakilalamika kwamba wakubwa wamekuwa wakipiga fitna katika mbio zao za ubingwa. Sasa sawa, kama unapigwa vita ndani basi unaweza kufanya kitu huko nje. Umeona, hiki ndicho ambacho rafiki zetu Piramidi wamewafundisha Azam. Kama marefa wa ndani wanazipendelea Simba na Yanga, basi unaweza kuchezeshwa na waamuzi wa kimataifa katika mechi za kafu na ukachukua ubingwa kama una timu imara. Sasa Azam wamekuwa wakuwepa fitna za Simba na Yanga kwa kufanya vizuri michuano ya kafu, ingethibitisha namna gani ambavyo wananyongwa kwenye soka la nyumbani. Iwapo kweli Azam wangekuwa wanafanya vizuri kwenye kimataifa, basi kweli ingeonekana kweli Simba na Yanga wanawawekea fitna labda kutokana na performance yao ya nje kimataifa. Sasa kwa hali ilivyo sasa ni ngumu sana kuthibitisha kuwa Azam katika michuano ya kimataifa nako wanavolunda. Majuzi tu wametoka kutolewa na timu ambayo hata haina afya katika soka la Ethiopia, pia imetolewa na APR unakuta kutoka Rwanda, timu ambazo za kawaida, yani huwezi ukasema uwekezaji wake ulinganishe na klabu ya Azam. Sasa maisha ambayo Simba na Yanga wameshayavuka hayo. Huyu ni mkongwe na legendari wa masuala ya soka nchini Bwana EDO Kumwembe akitolea mtazamo wake kuhusiana na klabu ya Azam kwamba nini kinachoendelea, wasijifiche kwenye kivuli cha Simba na Yanga wakati wao sio bora. Kwa maoni yake EDO Kumwembe, je, unampa asilimia ngapi? Una maoni gani juu ya wewe kuongezea? Ni kweli anachoongea EDO Kumwembe kiko sawa? Asante sana, endelea kufuatilia na kusikiliza kuangalia Bongo5. Basi unaweza kuchezeshwa na waamuzi wa kimataifa katika mechi za kafu na ukachukua ubingwa kama una timu imara. Sasa Azam wamekuwa wakuwepa fitna za Simba na Yanga kwa kufanya vizuri michuano ya kafu, ingethibitisha namna gani ambavyo wananyongwa kwenye soka la nyumbani. Iwapo kweli Azam wangekuwa wanafanya vizuri kwenye kimataifa, basi kweli ingeonekana kweli Simba na Yanga wanawawekea fitna labda kutokana na performance yao ya nje kimataifa. Sasa kwa hali ilivyo sasa ni ngumu sana kuthibitisha kuwa Azam katika michuano ya kimataifa nako wanavolunda. Majuzi tu wametoka kutolewa na timu ambayo hata haina afya katika soka la Ethiopia, pia imetolewa na APR unakuta kutoka Rwanda, timu ambazo za kawaida, yani huwezi ukasema uwekezaji wake ulinganishe na klabu ya Azam. Sasa maisha ambayo Simba na Yanga wameshayavuka hayo. Huyu ni mkongwe na legendari wa masuala ya soka nchini Bwana EDO Kumwembe akitolea mtazamo wake kuhusiana na klabu ya Azam kwamba nini kinachoendelea, wasijifiche kwenye kivuli cha Simba na Yanga wakati wao sio bora. Kwa maoni yake EDO Kumwembe, je, unampa asilimia ngapi? Una maoni gani juu ya wewe kuongezea? Ni kweli anachoongea EDO Kumwembe kiko sawa? Asante sana, endelea kufuatilia na kusikiliza kuangalia Bongo5.